Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Bahsan Update TV, kwa hakika ni kwamba nikukaribishe katika uzinduzi wa tamasha la Baraza la Maulid. Tupo hapa ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Zanzibar, Tanzania, ambapo tutakuletea matangazo haya hatua moja baada ya nyingine. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya Yasir Mkubwa El-Bahsani, lakini watu mbalimbali tayari wamekwisha hudhuria katika viwanja hivi na tutapata kuzungumza nao haya na yale kuhusiana na jambo hili. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Kheri ya Rabbi utujalie, tunakuomba Mola Jala, kila idhilali ya Rabbi utuepushie.
Ewe dua yetu iwe makubuli,
Dua yetu iwe makubuli ya Allah, dua yetu iwe makubuli ya Allah, amina.
ewe dua yetu iwe makubuli.
Dua yetu iwe makubuli ya Allah, dua yetu iwe makubuli ya Allah, amina.
Rabbi twakuomba Mola, Rabbi twakuomba Mola we. Ewe dua yetu iwe makubuli.
Dua yetu iwe makubuli ya Allah, dua yetu iwe makubuli ya Allah, amina.
Kwamba watu mbalimbali tayari wamekwisha hudhuria, walillahi alhamd, mambo na wenyewe. Kwa hakika tunaye hapa kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, naye vile vile yupo katika jambo hili, atatujuvya je, ni mwalikwa, ni vipi, ni kadha. Mimi si msemaji wa hilo, tunaye hapa mbele yetu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, walillahi alhamd. Mheshimiwa Kadhi, ni kwamba upo hapa katika uzinduzi wa Baraza la Maulid hili hapa. Kwa vipi? Karibu sana.
Haya, nipo hapa kwamba kwanza mimi ni mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Maulid.
Naam.
Kwa hivyo nimekuja kama ni mwenyeji wa hii shughuli na ni msimamizi. Kwa hivyo tunamsubiri Mheshimiwa Waziri afike hapa tuendelee na shughuli zetu inshallah.
Ndio. Na zaidi mmejikita katika jambo gani katika siku ya leo kwenye jambo hili?
Leo hasa ni kuzindua tu hili Baraza la Maulid, lakini lengo la Baraza la Maulid ni kuifundisha jamii, kuielimisha jamii katika mustakbali mzima wa kusema kwamba sisi tunampenda Mtume, njia zipi zinazoonyesha kwamba unampenda Mtume katika maisha yako ya kila siku, na ili kuwashajisha wajue kwamba unapokuwa unasema unampenda Mtume, maanake ufate nyendo na taratibu na miongozo aliyotupa, hapo itakuwa kweli unasema unampenda Mtume.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lengo ni kuifundisha jamii kuyajua hayo.
Asante. Tumekaa siku takriban kadhaa, miaka na mikaka na miezi, hakukuwa na baraza la Maulid, lakini hatimaye mmelianzisha wakati huu. Mnahisi kwamba vipi wakati huu?
Kila kitu kina wakati wake na kila kitu hakiwezi kuanzishwa tu bila kuwa na sababu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo baada ya kuona watu wengi wanasema wanampenda Mtume, lakini tukiangalia yale mazingira yenyewe hasa yanakuwa sio sahihi.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu wanakwenda kinyume na mwelekeo wa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa vipi? Allahumma salli wa sallim.
Baadhi yao, sio wote tunasema. Sasa tunataka tuifundishe jamii vipi ukiwa unasema unampenda Mtume ufanye nini ili wewe uko katika njia sahihi. Kwa hivyo na sasa ndio muda wake umefika kuanzisha hili. Kwa hivyo hapo nyuma ilikuwa tunafikiria namna gani tu mambo tuweza kuyafanya, kwa sababu tunasoma maulidi, tunafanya harakati mbalimbali, lakini taaluma ile hasa ya kumjua Mtume swalla sallam na mwenendo wake si wengi sana tunaijua.
Asante. Kadhi, ndio tupo hapa. Bila shaka ni kwamba tuweze kustahamiliana kwa hili. Kuna kamati ya Maulid ya mfungo sita ile ambayo inafanyika Miladun Nabii, na hili kuna baraza la Maulid.
Miladi Nabii.
Vipi kuna Miladun Nabii na baraza hili la Maulid? Haya mambo yako vipi na ufanyaji wake wa kazi na kadha? Kuna sintofahamu katika hili.
Bahati nzuri pia mimi ni mwenyekiti wa Miladi Nabii.
Na tayeb, vipi katika hili sasa?
Sasa ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Miladi Nabi inahusika na kusoma maulidi ya Maisara ile mwezi 11 mfungo 6.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo harakati zote za mipango ile yote ni Miladi Nabi, ni taasisi ya ni ya binafsi.
Eh, ndiyo.
Lakini kwa msingi wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Karume wakati wake alisema lazima mwenyekiti wa kamati ile awe kadhi mkuu, kwa kulinda wasije wakaingiza mambo yaliyokuwa hayataki katika jamii.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo hile ni kitu kinahusika na kusoma maulidi ya Maisara au Miladi Nabi ile ambayo inasoma mwezi 11 kitaifa.
Ndiyo.
Ama hili baraza la maulidi ni taasisi ambayo inajikita zaidi katika kutoa taaluma kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia gani tufanye kumfuata Mtume sallallahu.
Mm. Naam. Allahumma salli ala. Eh.
Basi ni vitu viwili tofauti.
Asante sana, maanake swala hili kama nisingekuuliza ningekuwa sijatenda haki. Lakini kwa kumalizia, mnawaambiaje hawa watu maulidi hayafai, maulidi kadha, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndio tunaona mambo yanazidi shamra shamra na harakati na mambo kadha wa kadha. Hii ujumbe gani kwa hawa ambao wanadogesha mambo kama haya?
Tuseme kwamba hili ni swala la taaluma.
Eh.
Kwa hivyo mtu aliyekuwa hajajua kitu fulani kina misingi gani, ni kukaa na wanaojua wakabadilishana mawazo na fikra mpaka ikafikia pahala ambapo wakakinaishana.
Mm. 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 Ndiyo.
Na pale ambapo imefika pahala hawakukinaishana kwa sababu ni jambo la kielimu, basi kila mmoja abakie na msimamo wake bila kumdhalili na kumnyongesha mwingine, kwa sababu ni jambo la kielimu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo twende na kielimu, tukiona tumeshindi hatukuweza kupata mwafaka wa kielimu, kila mmoja abakie na msimamo wake kwa kumheshimu mwenzake kwamba anachokifanya hakifanyi kwa kubahatisha, anafanya kwa mujibu wa upeo wake wa elimu aliyokuwa kaipata na mapokezi aliyopokea kwa mashehe zake.
Mm. Mm. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Wito.
Tushikamane Waislamu, tuwe kitu kimoja katika maisha yetu inshallah. Pale tunapotofautiana tuvumiliane, tunapokubaliana tushikamane, twende tutengeneze jamii yetu Waislamu.
Asante sana. Eh.
Tunasema tukishikamana, watasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali kwa hakika amejibu maswali yale ambayo nilikuwa nikimuuliza katika weledi ambao uliokuwa wa hali ya juu. Sasa tunaendelea hapa kuweza kukita kambi katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil kukuletea matukio mbalimbali.
Twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Ummi Maabadi, Sayyidina Ali na Miqdadi, ndio mashujaa walioshinda jihadi. Ilipotimia sahihi ya miezi miwili, mimba ya mtume baada ya nyingi kauli, nyingi khitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema. Twampenda mtume wetu Muhammadi aliyepita kwa huyo Ummi Maabadi, Sayyidina Ali na Miqdadi, ndio mashujaa walioshinda jihadi. Baba ya mtume katawafu nchi ya Madina, huyo mtukufu Abdullahi ndilo lake jina, hakuwa dhaifu metawafu kijana sana, kabla ya kuzawa mwanawe Banu Hashima.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة.
Twampenda mtume wetu Muhammadi.
زيتونة لا شرقية ولا غربية، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nianze kueleza machache yaliyotuleta hapa leo hii, ikiwa lengo kuu la kukutana hapa ni uzinduzi wa tamasha la Maulidi Zanzibar, tamasha ambalo litakuwa na kazi ya kuhakikisha kuwa maulidi, maadili ya shughuli za Maulidi hapa Zanzibar yanafuatwa na kutunzwa kikamilifu, na hii ni kupitia Baraza la Maulidi litakalokuwepo ndani ya tamasha hili, sambamba na kusimamia kikamilifu uratibu mzima wa uandaaji ya baadhi wa hafla za Maulidi hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo linajulikana na kila mmoja wetu kuwa shughuli hizi za hafla za Maulidi zimeanza tokea miaka ya 80 hapa visiwani hadi leo hii. Na wakati huo palikuwa na zawia na maeneo maalumu yanafanyika shughuli za aina hii kila mwaka kwa utaratibu maalum na kwa nidhamu ya hali ya juu. Hadi ilifikia hatua, kwa mujibu wa hadithi za mashehe zetu, watu waliingia katika dini ya Kiislamu kupitia shughuli kama hizi za Maulidi hapa Zanzibar.
Hii sasa tupate kuirudisha katika ile asili yake na katika tarehe na historia ya Uislamu hapa Zanzibar. Kwa hiyo matukio haya yanaturudisha kule nyuma, angalau kila mmoja aweze kujua tarehe ya Kiislamu, namna ya kuingia na kutoka kwake. Na kwa sababu ya kwamba tarehe za Kiislamu kuwa hatuzijui, hivi ni wangapi tuliopo hapa miongoni mwetu anaweza akajua tarehe yake ya kuzaliwa kwa Kiarabu? Yaani kwa Kiarabu umezaliwa mwaka gani? Wachache tunaweza tukalijua hilo, lakini Kizungu nimezaliwa 50, mie nimezaliwa 60, nimezaliwa baada ya mapinduzi 65, kila mtu anajua. Na huku Januari, Februari, Machi tunazijua, lakini tarehe ya Kiislamu haujui. Kwa hivyo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar imeona kuna haja kubwa, na kwa sababu tunasimamia shughuli za kidini nchini, tumeona kuna haja kubwa wakati ya kuelekea katika maadhimisho haya, angalau jamii kuweza kukumbuka na kuweka shughuli kama hizi ambazo zitaweza kutukumbusha tunakwenda wapi. Na alhamdulillah, mahudhurio mazuri na mwamko unaonekana umekuwa mzuri. Tunakupongezeni na tunakushukuruni na Mungu akulipeni kila la kheri. Kilele cha maadhimisho yetu haya kesho Jumamosi, kamati itakuwa na jukumu la kwenda kutembelea wagonjwa, maana ni katika Uislamu kwenda kutembelea wagonjwa. Kuchangia damu jana ni katika Uislamu. Leo tunachokifanya hapa ndio ya Uislamu. Haya yote yapo katika utaratibu wa dini yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia wagonjwa na Makunduchi kule, mheshimiwa. Hatuendi kwa sababu yako ndio mheshimiwa waziri umetuambia takwenda tu Makunduchi. Hospitali zipo kule Makunduchi na maeneo mengine kwenda kuangalia wagonjwa, lakini hasa Jumapili msikiti wa Jami Zanzibari ndio kilele cha maadhimisho ya mwaka mpya, itakuwa tarehe 31. Hivyo sote tuliokuwepo hapa na wanaotusikia na wanaotutazama wote kwa pamoja tuziunge mkono juhudi hizi na mambo haya yetu sisi Waislamu tuyaunge mkono.
Wanawake na wanaume kule Jami Uzinjibari, sio wanaume peke yao, wanawake na wanaume.
Kiuhalisia katika bodi hii ya Maulid, ya Baraza la Maulid ina malengo mengi ambayo imeshatajwa na mwenyekiti wake, lakini na mimi nitatolea kidogo tu katika miongoni mwa mambo ambayo tunataka tuyasimamie katika shughuli zetu hizi ni kutoa taaluma katika jamii juu ya namna bora ya kuweza kukusanyika katika mikusanyiko yetu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuhimizana namna ya kuweza kuwasaidia wenye mahitaji maalum katika nyanja na jinsia tofauti, kutoa taaluma namna gani ya kuweza kuepuka ya unyanyasaji na unyanyapaa wa aina zote kwa watu wa jinsia zote. Kadhalika tutakuwa na lengo la kusaidia katika kufuata taratibu, kumfuata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia sifa alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo na sisi tunatakiwa tujipambe na sifa hizo. Miongoni mwa sifa alizopewa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Aya hii ina maana kubwa, lakini kwa muktasari wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye tumeletewa akiwa na sifa ya mapenzi makubwa kwa umati huu, kwa maana kwamba yale zile shida zetu sisi yeye zinampa matatizo ndani ya nafsi yake, hajisikii raha kuona umati wake unapata tabu. Kwa hivyo tena ni mpole, tena ni mwenye huruma kwa waja, kwa waumini. Kwa sifa hizi na sisi tunatakiwa tuwe nazo sisi wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja kwanza nafsi yake, familia yake, lakini na jamii kiujumla. Tuwe na sifa za kuhurumiana, sifa za kuona kwamba mwenzako ana shida ukamsaidia, shida ya kuona mwenzako ana faraja ukashirikiana naye katika faraja hiyo. Hizo ndio katika sifa ambazo tukijipamba nazo tutakuwa ni sahihi, tumejifanya sisi tunampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jumla ya kazi ambazo tutazisimamia katika kufanya mambo yetu haya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum
Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Gwadi, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Mahmud Musa Gwadi, Mheshimiwa Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mwenyekiti, mashehe wetu wote waliokuwepo hapa, bwana na mabibi, salamu alaykum tena. Waheshimiwa viongozi wa dini tuliokuwepo hapa na Waislamu wote kwa jumla, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo nami kunijalia kupata wasaa huu wa kuja kuungana na Waislamu wenzangu hapa katika ukumbi wetu wa Sheikh Idris Abdul Wakil. Hakika hii ni neema kubwa sana. Nichukue nafasi hii na fursa hii adhimu kuishukuru sana ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Hakika ofisi yetu hii sasa inaanza kuleta mabadiliko makubwa ya mipango yetu ya kuisimamia na kuendeleza dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo niwapongeze na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu zaidi za kutuongoza na kutuelekeza kwenye njia zilizokuwa sahihi zaidi inshallah. Lakini pia nipongeze sote tuliokuwa tumehudhuria hapa. Alhamdulillah. Sikutarajia jambo hili la mara mwanzo linafanyika hapa na tunahudhuria katika kiwango hiki kikubwa. Ni jambo la kupongezwa. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba tumeitikia wito wa ofisi ya Mufti, na inshallah mwaka huu tumeanza tu, mwakani tukijaliwa mambo yatakuwa makubwa zaidi na tutasherehekea vizuri zaidi inshallah. Hivyo basi nipende kuchukua nafasi hii tena kukuombeni Waislamu wote na Wazanzibari wote tushirikiane katika kuadhimisha maadhimisho haya ya kukaribisha mwaka wetu mpya. Hili ni jambo ambalo huku nyuma hatujawahi kulifanya rasmi kiserikali au pengine kiofisi ya Mufti, kwa Ofisi ya Mufti ni taasisi iliyokuwa chini ya wizara yetu ya serikali, lakini tunafanya hivi kwa sababu sote tunajua muhimu wa kupokea mwaka mpya wa Kiislamu, lakini hatujakaa hasa tukaratibu shughuli zetu vizuri kama tulivyofanya mwaka huu. Manake tumemwomba Mheshimiwa Rais mwenyewe siku ya inshallah Jumapili tukijaliwa, basi aje aungane na Waislamu wenzake katika kututanabahisha juu ya sherehe hii maalum ya kuingia kwa mwaka mpya, na inshallah jambo hili litakuwa endelevu. Kwa hivyo nakushukuru yote kushiriki kuanzisha kwa leo hii tuna jambo maalum la tamasha hili la Maulidi, na natarajia kwamba inshallah huu tunaingia mfungo wa nne kesho kutwa, ambao ni ndio mwaka wa mwanzo wa Kiislamu. Baada ya miezi miwili tutaingia mwezi wenyewe ambao Bwana Mtume Muhammad amezaliwa. Sheikh Abdallah ametuelimisha sana hapa, nakushukuru sana Sheikh Abdallah Hamid kwa jinsi ulivyotuelimisha, na hakuna asiona faida ya maelezo uliotueleza wewe, na kwa kweli umetuelimisha sana, na wajibu wetu sisi kuyatekeleza hayo, na sisi ni wajibu kuyafanya hayo. Ndugu Waislamu, usomaji wa Maulidi unakwenda sambamba na kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama waliofanya wengi kati ya wanazuoni waliopita katika visiwa hivi vya Zanzibar pamoja na miji mingine mbalimbali kwa kuzingatia maadili na nidhamu ya Kiislamu. Hivyo tunapaswa kufahamu kwamba kusherehekea na kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi sana, kwani wapo wengi waliofaidika kwa kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndilo hata asiyekuwa Muislamu aliyepata faida kwa kusherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale tu alipomwacha huru mtumwa baada ya kupata taarifa ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ami yake Abu Lahab. Ndugu Waislamu, napenda niwakumbushe kwamba katika nyakati zetu hizi tulizonazo maadili ya usomaji wa maulidi yanaporomoka. Hivyo itakuwa ni fursa nzuri kwa tamasha hili ambalo ndani yake itakuwa na baraza la maulidi kama tulivyoelezwa kwenye risala, ambayo itakuwa na kazi ya kutoa maelekezo, miongozi kwa kutumia wanazuoni wetu wa ndani na nje katika kurejesha misingi sahihi ya usomaji wa maulidi hapa Zanzibar. Tunatambua juhudi kubwa za ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kusimamia suala zima la maadili katika maulidi, haswa maulidi ya Dufu, kwa kutoa mwongozo na maelekezo ya madrasa za Qurani hapa Zanzibar. Hivyo itakuwa ni fursa nzuri kwa tamasha hili kuweza kushirikiana na ofisi ya Mufti katika kuendeleza hili ili maadili yarudi katika haiba yake. Hapa naomba nisisitize jambo moja muhimu sana. Tunafanya shughuli mbalimbali za Kiislamu na mambo mengine ya kuendeleza vijana wetu wa madrasa na katika misikiti yetu. Nashauri kwamba kila itapofika shughuli yako kufika wakati kama huu unataka kufanya jambo hilo, ni vyema ukashirikiana na ofisi ya Mufti, utapata miongozo sahihi na utaelekezwa vizuri ili kushirikiana. Ofisi ya Mufti naiomba ifungue milango yake na hata madirisha ili watu wapate nafasi ya kuingia ndani ili wapate fursa hiyo inshallah. Ndugu Waislamu, tunatambua juhudi kubwa za ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Hilo nimelisema na naomba tuliendeleze, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri. Tunafahamu kwamba uwepo wa tamasha hili utasaidia kuwashajiisha Waislamu kuisoma vizuri sira na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambamba na kuathirika kwa matendo yake kwa kumfuata, kwani yeye ndiye kigezo kizuri kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sura Al-Ahzab aya 21. Kwa hakika nacho ni kigezo kizuri cha kuiga ambaye ni mtume na yule mwenye kutaraji thawabu kutoka kwa Allah na mwenye kuogopa adhabu za akhera. Ndugu Waislamu, uzinduzi wa tamasha hili la Maulidi leo utasaidia sana, sio tu kusimamia maadili ya shughuli za Maulidi hapa Zanzibar, bali ni fursa nyingine ya kushirikiana zaidi katika kukemea matendo yote maovu yaliyoathiri katika jamii yetu kama vile ulevi, wizi, udhalilishaji wa wanawake na watoto na mfano hayo, kwani wazee wetu walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Nasi tushirikiane kwa pamoja kwa umoja wetu bila kuacha jukumu letu hili mtu fulani tu, basi matendo haya yote yataondoka moja kwa moja katika jamii yetu. Naomba sana tushirikiane Nchi yetu wakati mwingine tunapata taarifa zile za udhalilishaji, hasa watoto wetu wadogo. Hii inahuzunisha sana. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa na jitihada kubwa, amelikemea sana jambo hili na bado vitendo hivi vinaendelea. Waheshimiwa tuliokuwepo hapa, Waislamu sote viongozi, tujitahidini jamii yetu nyumbani kwa mitaani kwetu, tuelimishe juu ya madhara haya watoto wadogo wanaathirika kisaikolojia. Mtoto mdogo yule alioathiriwa, alidhalilishwa, maisha yake jambo hili litabaki ndani ya roho yake, halisahau, na mtoto hasahau, atakumbuka tu lazima kwamba hili jambo nilifanywa mimi ni ovu sana, na litaendelea kumwathiri kisaikolojia yake, linamharibia maisha yake hata ya kielimu na maendeleo mengine. Tujitahidini kuwatunza na kuwalinda wazee, kina mama, na kuombeni sana, nyinyi ndio walezi wetu. Tujitahidi sana kuwalea watoto wetu hawa. Kina baba na sisi tuna wajibu wa kuwasaidia kina mama, tusiwachie peke yao. Hili jambo linaathiri sana mpaka kufika hatua Mheshimiwa Rais akatoa agizo ifunguliwe mahakama maalum ya kupambana na masuala haya ya udhalilishaji. Bado tunajitahidi, serikali inaendelea kupambana na hilo, lakini bado matatizo haya yapo. Inasikitisha tena wenyewe kwa wenyewe, maanake ndani ya jamii moja, familia moja, na tena matatizo kama haya. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, hakuna zaidi ya kumwogopa zaidi ya Mwenyezi Mungu inshallah, na Mungu atatusaidia inshallah.
Amin.
Waheshimiwa Waislamu, kabla sijamaliza hotuba yangu hii, nitoe wito kwenu sote tuendelee kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'an sura Imran aya 104 pale aliposema, na nukuu, liwepo kundi miongoni mwenu linawaita watu katika kheri na linaimarisha mema na kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Na leo tunafanya hayo inshallah. Sambamba na hilo, napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza ndugu zangu tuzidi kudumisha amani na utulivu tulionao, tushirikiane, tushikamane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja. Nchi yetu hii itajengwa na sisi wenyewe. Tutizame na tuthamini juhudi anazofanya rais wetu hapa Zanzibar. Leo karibu wiki ya pili yuko kwenye ziara kutembelea wilaya mbalimbali kwa kuangalia shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Nchi yetu imefunguka sasa kimaendeleo, skuli zinajengwa, hospitali zinajengwa katika kila wilaya, majengo ya ghorofa tena, miradi, wajasiriamali wale wanasaidiwa. Alhamdulillah, maji, mradi wa maji mkubwa, matangi ya malita milioni milioni yanajengwa katika maeneo yetu mbalimbali na maeneo mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu atafungua zaidi. Kwa hivyo tumuungie mkono rais wetu, jitihada yake tunaiona sana, hapumziki, akilala nafikiri nifanye nini kwa Zanzibari hawa hivi. Mwenyezi Mungu inshallah ampe nguvu zaidi, na yeye anaomba Mungu atupe nguvu. Anaomba Mungu kila siku akiamka asikie kuna kheri zinaongezeka, na tutafanya hivyo na sisi kumwombea Mungu tutapata neema kubwa. Tukae sote tuwe tunamwombea Mungu rais wetu, Mungu ampe umri mrefu, ampe nguvu zaidi inshallah.
Amin ya Rabbi.
Tujitahidi kwamba hili jambo ambalo tunalianzisha leo, kwanza nataka nitoe taarifa ndogo. Mheshimiwa Kadhi Mkuu kazungumza hapa, yeye ndio mwenyekiti wa maulidi makuu yale miladia ambayo inasomwa kila mwaka. Ile kamati inayosimamia miladia wasio na wasiwasi, na yeye bahati nzuri ndio mwenyekiti. Inaanzisha baraza nyingine na huku tuna kamati yetu, wache waendelee na utaratibu wao. Ni vyema baadaye huko mbele wakae pamoja, washirikiane ili kuhakikisha kwamba jambo tunaliendesha kwa nguvu moja, kwa pamoja, kwa namna moja ambayo itatusaidia kuleta sura nzuri zaidi ya kitaifa hapa Zanzibar. Imani yangu tunawapongeza na wanafanya kazi nzuri, na tunajitahidi vile vile kushirikiana na kamati yetu ya ofisi ya Mufti ili kuona masuala haya yanaendelea. Lakini jingine ambalo nataka nilizungumze, tumezungumza, Sheikh atuambia hapa, mwaka mpya unaanza. Kwa hivyo kila mmoja sasa wa Kiislamu ukianza atathmini mwaka uliopita alifanya nini la kheri na lile ambalo alikosea. Kama alikosea, ni wakati mzuri wa kujirekebisha. Tusigeuke wale wanafunzi majumbani huko wanafanya nini? Anaambiwa mtihani ushafika mwezi Juni unafanyika mtihani. Leo tuko katika mfano mwezi wa Januari, anasema nitaanza kusoma Februari. Ikifika Februari anasema mtihani uko Juni, nitaanza Machi. Mabuku anakusanya tu pale. Ikifika Machi inafika basi nitaanza Aprili. Mpaka kesho mtihani anakusanya mabuku 50, atasoma vipi? Anajidanganya. Sasa na sisi tusingoje mpaka mwaka mwingine, tuanze kurekebisha kasoro zetu mapema, tujiandae kwa ajili ya kupokea mwaka mpya, ili Mwenyezi Mungu inshallah atuingize kwenye pepo yake sote tujalie.
Amin ya Rabbi.
La pili nataka nizungumze vile vile, limezungumzwa hapa, nishukuru sana kwamba tumehimizana Tarehe 23 mwezi wa 8 2022 mwaka huu tutakuwa na sensa kwa maendeleo yetu ya nchi yetu ya Zanzibar na makazi. Kwa hivyo naomba tujitokeze kwa wingi, kila mmoja akiwepo hapa akamhimiza kwa nyumbani kwake, jirani yake, kijijini kwake, amhimize juu ya umuhimu wa sensa hii. Hakuna kitu chochote ambacho kitatusaidia kuliko kupanga mipango yetu vizuri. Imani yangu baada ya sensa hii inshallah tukijaliwa mambo mengi yatafanyika vizuri, kwa sababu na idadi yetu ya Zanzibar ina hakika tumeongezeka sasa hivi. Tunaambiwa tuko 1,200,300,000, na ina hakika tuna pengine tushafika karibu milioni 100,100,000, tutaingia mpaka milioni 2 pengine. Na alhamdulillah, neema Mwenyezi Mungu anatujalia rutuba hiyo. Lakini pia nitoe wito mwingine, sensa inakuja, lakini kuna swala zima la kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Hivi sasa tunahimizana serikalini na kila mahali kwamba unaponunua kitu chochote omba risiti ya kielektroniki. Risiti ile sio ile ya karatasi tu ya taasisi ya mchele, itoke kwenye kimashine kile kisanduku kidogo, kiboksi kidogo, kinabonyezwa kile, kinatakiwa watu wajanja kukwambia mtandao haufanyi kazi. Wakikwambia mtandao haufanyi kazi, ambia nasubiri mpaka utaporudi, utampata kweli kweli. Lakini tujitahidi kupata risiti zile za elektroniki. Tukipata mapato yale, serikali yetu itaimarika zaidi kiuchumi na mambo yetu yatakuwa vizuri inshallah, na hatutohitajia msaada wa mtu mwingine yote. Kwa hiyo tujitahidi kushirikiana kwa pamoja. Baada ya hayo, naomba nitoe taarifa rasmi kwamba tukijaliwa, tunatarajia siku ya Jumapili Mheshimiwa Rais wetu atahudhuria kwenye sherehe hizi za kuadhimisha na kukaribisha mwaka mpya kule Jamii Zanzibar. Tujitokezeni kwa wingi, jambo hili ni la heri. Na mimi nataka Mheshimiwa Katibu Mtendaji huko, Naibu Mufti huko, Kadhi Mkuu huko, tujitahidi jambo hili tulikuze zaidi, tuliandalie mipango mizuri sana. Hiyo ni taratibu yetu kila mwaka, kuna ratiba za wiki ya tamasha hili la Maulidi na mambo mengine yote tunaendeleza. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa, jana kaongoza Waislamu na wananchi wote wa Zanzibar katika kuchangia damu, ni jambo la heri. Nimshukuru sana na nimtakie kila la heri. Aidha, niwashukuru viongozi wetu wa wilaya, na hapa bahati nzuri wilaya hii ina kijana wangu huyu Msaraka yupo naye kahudhuria kwenye shughuli yetu hii kutunga mkono. Niwatakie heri, na leo jioni natarajia tutashiriki kwenye matembezi yake. Kwa hivyo ukijiona kidogo mtu mzima, tangulia forodhani kama mimi. Ukijiona mimi kijana bado damu inachemka, mwembe shauri. Mimi nitakuwepo mwembe shauri basi. Na Mungu atakusaidia inshallah. Baada ya hayo nitangaze rasmi kwamba baraza letu hili, nitangaze mwenyekiti, nitangaze baraza letu hili la Maulid kwa mwaka huu inshallah tumelizindua rasmi, na inshallah nitakie kila la heri na Mungu atubariki. Niwashukuru sana kwa
Unajua Maulid kwa Zanzibar yana umri wa miaka mingi sana, yanaadhimishwa karne na makarne. Na watu wengi duniani tunapokuwa tunaadhimisha Maulid ya Zanzibar wanakuwa wanatega sikio lao hapa Zanzibar. Kwa hivyo sasa hivi tumeamua kwa kushirikiana na ofisi ya Mufti na taasisi zote za serikali kuyafanya Maulid haya kuwa ni tamasha kubwa ambalo watahudhuria watu mbalimbali na wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kwetu kuona utamaduni wetu, kuona silka, desturi, historia ya ilmu yetu na mambo mengine. Tamasha hili halitakuwa tu ni Maulid, lakini litakuwa na mambo mengi ndani yake. Kutakuwa na vitu vya kihistoria vitaonyeshwa, kutakuwa na utamaduni wa Kiislamu wa asili wa Zanzibar utaonekanwa, tutakuwa na vitabu, uzinduzi wa vitabu mbalimbali vya maulama, tutakuwa na kumbukumbu zitakazoonyeshwa za maulama, na wageni watapata kujionea mambo mengi sana yaliyofanyika Zanzibar kwenye historia ya Uislamu na mambo ya Maulid. Kwa hivyo ni fursa moja miongoni mwa fursa adhimu sana ambazo sasa hivi zitatokea kwenye haya. Lakini ukija kwenye hizi shamra shamra za mwaka wa Kiislamu, mwaka huu ndo tumeanza nazo na tutaendelea nazo kila mwaka. Tunataka kwa siku za usoni inapofika mwaka wa Kiislamu wa Zanzibar iwe shamra shamra zake ni kama mwaka mpya. Hayo ndiyo malengo yetu na huko ndiko ambako tunataka kuelekea. Kwa hatutoishia tu kwenye tamasha la Maulid au shamra shamra hizi unazoziona. Mwaka huu tumeanza, tumejifunza mambo mengi, na kesho kutwa tarehe 31 tutakuwa naye Mheshimiwa Rais pale Jamii ya Zanzibar akifungua kongamano kubwa sana ambalo litahudhuriwa na maulamaa wengi sana na mambo mengi sana yatazungumzwa kwenye tukio hilo. Lakini mwisho kabisa ni wanasihi wananchi wote wa wilaya ya Mjini na viunga vyake kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa. Tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa, kwa sababu sensa ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asante.